Promover TV, a home of testimonies.
Simwachi, simwachi Yesu. Simwachi, simwachi, simwachi Yesu.
Nasema simwachi, nasema simwachi, nasema simwachi
Yesu.
Wanitenge, wanibague, Yesu simwachi.
Sema siwezi kumwacha Yesu. Afu nikwambie kitu, Yesu ni mwanaume wa ajabu sana. Yaani ana upendo uliopitiliza. Haleluya. Leo mume wako atakwambia leo sikutaki, lakini sio Yesu. Labda wewe uanze kumwacha. Ukimwacha naye anakaa pembeni, anasema ukichapwa utarudi. Haleluya.
Sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu, Ee Mungu wangu, na kuabudu.
Weza na neema yako na malaika wa Mungu wa moto, pita na moto wa Mungu mahali hapa kwa jina la Yesu aliye hai, tukauone wema na fadhili zako. Wako watu wanahitaji neema yako, wako watu wanahitaji msaada wako. Jioni ya leo tuko hapa Kristo, kutana baba, kutana mama huyo, kutana binti huyo, kutana mvulana huyo, kutana mkutano huu jioni ya leo kupitia mtumishi wako uliyemwandaa tayari na Roho Mtakatifu katikati yake. Baba, tunakushukuru kwa neema hii katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu. Hebu wote mkutano tuseme amen. Piga makofi mengi wakati mtumishi wa Bwana anasogea hapa. Naomba tusimame, mkutano unayeweza kusimama, simama juu kidogo. Piga makofi, piga makofi, piga kelele. Jesus. Karibu.
Haleluya, haleluya. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Ninaomba tuketi katika uwepo wa Bwana.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa katika viwanja hivi vya mkutano. Tangu tumeanza mkutano huu nilikuwa sipo, lakini nilikuwa nikipata taarifa kwamba mahali hapa moto unawaka. Haleluya! Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji mwenyeji, Mchungaji Ayubu pamoja na mke wake, wazee wa kanisa pamoja na kanisa lote kwa ujumla. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninaona mnakwenda mbali. Ninaona mahali hapa patoshi. Naona Mungu anakwenda kuwainua. Naona Mungu anakwenda kuwapeleka mbali. Kuna uwepo wa Mungu sio kuwa wa kawaida. Ninawasalimu wachungaji ambao wamekaa mahali hapa, wametoka mahali mbalimbali. Mungu wa mbinguni awabariki. Basi mimi kwa majina yangu ninaitwa Roina Nicodemus, mwinjilisti, lakini pia ni mama mchungaji wa kanisa la mahali pamoja, mahali pale Kimara Bonyokwa TAG, tunamtumikia Mungu. Lakini mimi ninapokuwa FPCT niko nyumbani, kwa sababu mimi nimeokokea FPCT. Ni mahali ambako nimeokoka, nimebatizwa, nimefundishwa na nimeolewa nikiwa FPCT. Mume wangu alikuwa ni TAG, lakini kwa neema ya Mungu tunatumika TAG. Sasa jioni ya leo nisiwe na maneno yangu mengi, twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu ambalo Roho Mtakatifu Mungu wetu anatamani kusema na sisi kupitia kitabu kile cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 4 ule mstari wa 18. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 4 na ule mstari wa 18. Ujumbe wangu wa jioni ya leo tunakwenda kujifunza kwa habari ya kuwekwa huru na Yesu Kristo. Tunapohubiri kwa habari ya Yesu Kristo, nataka nikutangazie mtu unayenisikiliza, hatuongelei kwa habari ya dini ya mtu, hatuko hapa kuongelea kwa habari ya dhehebu la mtu, tuko hapa kwa habari ya kuzinena siri za ufalme wa mbinguni. Tuko hapa kwa sababu ya kunena habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe usione wa dini gani, hapana, tunakukaribisha mahali hapa, maana Yesu yeye ni wa watu wote. Jioni ya leo Yesu yupo mahali hapa kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo tuna ujumbe wangu ni kwa habari ya kuwekwa huru na Yesu Kristo. Njoo kwa Yesu Kristo uwekwe huru. Mpendwa, unaweza ukasema mimi niko huru, lakini nataka nikutangazie nje ya Kristo Yesu hakuna uhuru. Tunapata uhuru tunapokuwa ndani ya Kristo Yesu. Luka sura ile ya 4 ule mstari wa 18 nitasoma kwa neema ya Bwana. Luka sura ile ya 4 mstari ule wa 18 hadi ule wa 21 nitasoma katika jina la Bwana. Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Ule mstari wa 19 unasema, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Biblia inasema akakifungua chuo akamrudishia mtumishi, akikifunga chuo akarudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Mungu alibariki neno lake. Tunapojifunza kitabu hiki cha Luka Mtakatifu, haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Ukiendelea kwenye sura ile ya kwanza 400 ile mistari ya mwanzo, na kwa jinsi ambavyo Yesu alikwenda jangwani, alikuwa kwenye maombi ya jaribu, alimjaribu, lakini kafika mahali akarudi mahali pa nchi yake, mahali pa mji wake, akaingia katika sinagogi. Biblia inasema akakifungua chuo cha nabii Isaya, akafungua mahali palipoandikwa kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta ni wahubiri masikini habari njema. Anasema Haya maandiko yametimia kwetu. Jioni ya leo nataka nikwambie, haijalishi umefungwa kwenye eneo gani. Nataka nikwambie, haijalishi umekuwa katika mateso yako kwa muda gani. Naye mnena hapa sio mwingine ni Yesu Kristo. Unaposikia habari za Yesu Kristo, nataka nikwambie kwake hakuna kisichowezekana. Tunaposoma Luka hii sura ya 4 mstari wa 18, pia ukifanya reference kwenye Isaya sura ile ya 61, mahali pa anaendelea kuelezea, anasema kwamba pia amekuja kuwafariji wanaolia. Mpendwa mama, baba, kijana, yamkini umelia kwa muda mrefu, Yesu Kristo yuko katika viwanja hivi. Tunamhubiri mwanaume wa wanaume, tunamhubiri Yesu Kristo, yeye atafuta machozi yako. Anasema pia yeye amekuja kuwavika watu vazi la sifa. Ukisoma ile Isaya sura 61, anasema kwamba nimekuja kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Anasema nitakuvika vazi la sifa baada ya roho nzito. Inawezekana unaona uzito kwenye maisha yako, inawezekana uoni mpenyo, inawezekana uoni njia, lakini jioni ya leo iko neema ya Bwana, iko neema ya Bwana. Achilia mambo yako, achilia dini yako. Sikuja kutangaza dini ya mtu, sikuja kutangaza habari ya dhehebu la mtu. Yesu ni wa watu wote. Ukimpata Yesu atakuweka huru. Wafungwa kufunguliwa kwao. Inawezekana viko vifungo vimekufunga muda mrefu kwenye magonjwa, ukaona kama magonjwa ni ya kiangu. Wengine wanasema mimi mhubiri, sisi ukoo wetu ni watu wa magonjwa haya, kwa hiyo umezoea, nyinyi ni watu wa ugonjwa fulani. Huu ni ugonjwa wa babu, huu ni ugonjwa wa shangazi, wote walikufa na hiyo hali. Ukimpata Yesu atakuweka huru, atakuondoa kwenye vifungo vya magonjwa, utakuwa huru. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka wa 10, sitaki nisome kutokana na muda wangu, ndio baadaye nitawapa pia waimbaji waimbe, lakini nataka tuzungumze. Kuna habari ya mtu mmoja, Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10, inatueleza kwa habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiwete. Biblia inasema kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Huyu mtu wakati wote watu walikuwa wakimchukua kila siku wakiwa katika mlango mzuri wa hekalu, ili aweze kuomba sadaka. Sasa siku moja mtumishi wa Mungu Petro na Yohana, Biblia inasema masaa ya kusali saa 9 walikuwa wakienda hekaluni. Walipopita mahali pale wakakutana, wakamkuta yule kiwete. Na yule kiwete tayari alikuwa anategemea aombe sadaka. Biblia inasema Petro na Yohana wakamwambia tutazame sisi. Alitegemea mkini apate pesa. Yesu akanamiri Petro na Yohana wakamwambia hatuna pesa wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo inuka, simama. Mungu ni mwaminifu. Saa ile ile vifungo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Wapendwa, acha kukaa katika hali ya mazoea. Tunaponena habari za Kristo Yesu, acha habari za mazoea. Yule kiwete alizoea kuomba sadaka. Oh, Mungu tusaidie, lakini ya kujua kwamba wakati wa kufunguliwa, wakati wa kuwekwa huru ni sasa. Ndugu yangu, acha kuangalia ukubwa wa tatizo lako, acha kuangalia ukubwa wa shida yako. Haijalishi umeteseka kwa muda gani, lakini nimesimama, nina uhakika kwamba Yesu ninayemsema ni Mungu wa miungu, ni mfalme wa wafalme, ni Mungu mwenye nguvu, hajawahi shindwa. Aliyetenda kwa yule kiwete atatenda na kwako leo. Utatoka kwenye hiyo hali. Kwako ni kuamini tu. Amini kwamba Yesu anaweza. Amini kwamba Yesu hakuna jambo linalomshinda. Kuna watu wengine wanasema mimi sawa, mhubiri unasema itakuwaje?
Nikimpata huyo Yesu maisha yangu yatakuwaje? Nataka nikwambie, ukiwa na Yesu, Yesu alifika mahali wanafunzi wake walimuuliza, tukikufuata wewe Yesu tutapata nini? Akawaambia, ufalme wa Mungu umilele na mara mia katika ulimwengu huu na uzima wa milele. Tulio ndani ya Yesu tukuinoma Bwana. Tulio ndani ya Yesu sio washamba kama mnavyotuona. Tunahubiri Injili, ni wanawake tunaomjua Mungu, wenye afya zetu. Kimbilia kwa Yesu leo uwekwe huru. Haleluya. Kama kwa habari ya shule ipo, elimu ipo, na Yesu yupo. Na wewe nampenda huyu Yesu Bwana. Kwa Yesu hakuna washamba. Kwa Yesu ni watu wajanja waliokimbia moto wa jehanamu, wanajua yuko moto wa jehanamu, wakakimbilia kwenye ufalme wa Mungu. Kimbilia kwa Yesu leo, uwekwe huru. Hajalishi unahitaji gani, hajalishi una shida gani. Ile Mathayo sura ile ya 11 na ule mstari wa 28, Yesu anatoa mwaliko. Mathayo 11 ule mstari wa 28 mpaka wa 29, Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna raha. Nataka nikwambie, ukiwa na Yesu wewe unalipa deni na chenji inabaki. Kimbilia kwa Yesu leo. Mama, kijana, binti ambaye bado hujaokoka, ninakualika, kimbilia kwa Yesu. Haijalishi umebeba mzigo gani, mzigo wa magonjwa, hali ya kukataliwa, hali ya kutengwa, hali ya kuonekana ufai, lakini ukiwa na Yesu, nataka nikwambie, yeye anakukamilisha, yeye anakutetea, Yesu anakupigania, Yesu anakuongoza. Nampenda huyu Yesu. Tangu nimemjua Yesu, tangu nimeokoka, sijawahi kujuta. Tangu nimemjua Mungu, tangu nimeokoka, sijawahi kuona macho ya wachawi. Watu wengine wanaogopa wachawi, watu wengine wanaogopa hata paka wakilia usiku hawalali, mabundi wakiunguruma huko watu wanashindwa kulala. Lakini ukiwa na Yesu, hivyo ni vituko tu, havitakuweza. Maana Biblia inasema mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Huyo ndio Yesu Bwana, alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Hakuna jambo la kumshinda Yesu. Hakuna jambo lililogumu kwetu. Hakuna jambo ambalo utasema hili limeshindikana kwa waganga, yaliyoshindikana kwa madaktari, yaliyoshindikana kwa matabibu, kwa watu mbalimbali wanaotumia chumvi, wanaotumia mafuta. Nataka nikwambie jina la Yesu tu linatosha. Ili jina mahali fulani katika Biblia, kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4, mtumishi wa Mungu Petro akasimama katika yale makutano baada ya kuhubiri ile Injili, watu watatu walipookoka na walipokuwa wakishangaa kwa habari ya uponyaji wa huyu kiwete, watu waliwazonga kina Petro na Yohana kana kwamba labda yale mambo wameyafanya kwa nguvu zao. Petro akawaambia, jamani, haya mambo ya uponyaji wa huyu kiwete hatukuyafanya kwa nguvu zetu, ni yule Yesu Kristo mnayemkataa, mliyempiga, mliyemsulubisha, kwa jina lake huyu mtu anatembea. Kuna mstari pale na upenda, anasema tena hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, maana hakuna jina, oh haleluya, walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, bali ni jina la Yesu Kristo.
Yako majina. Ugonjwa ulio nao ni jina. Una jina, kuna makansa, TB wapendwa, sijui HIV, sijui malaria, yote hayo ni majina, lakini jina la Yesu ni kiboko ya magonjwa, ni kiboko ya tabu, ni kiboko ya shida. Ninapoeleza habari za Yesu, wapendwa, najiona ni tajiri, ninaona nimekamilika, maana niko na mwanaume aliyekamilika. Na zina habari za mtu ambaye wanadamu walimkataa, lakini wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Mimi mnayenitazama ni mtoto wa Mungu Bwana. Wakati wote naongea na baba yangu wa mbinguni, wakati wote nilikuwa nawasiliana naye, na yeye anasema na mimi. Sasa hiyo hali ya kuwa mtoto wa Mungu inakuja kwako pia ukimpokea Yesu jioni ya leo, ukimkiri Yesu jioni ya leo, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Sasa nataka nikuulize mpendwa, uweze kunijibu, lakini mtoto wa Mungu na mtoto labda wa Samia, tunaona mtoto wa Samia anapelekwa na eskoti kubwa, hata kama akienda shule na eskoti, hata kama akienda sokoni na eskoti, ulinzi mkubwa, hata kama akiwa wapi. Sasa hebu linganisha mtoto wa Samia na mtoto wa Mungu. Maana sema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Haleluya! Ukimpata Yesu leo unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Mungu anakuwa karibu na wewe. Mungu anakusikiliza. Mungu anakutambua. Anasema nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu na kuta zangu ziko mbele zangu daima. Mungu atakuwa anakutazama. Tamani kufanyika mtoto wa Mungu leo. Sitaja kuhubiri habari ya dini yako, nimekuletea habari za Yesu. Ukimpata huyu Yesu, kuna vitu vitaondoka kwenye maisha yako. Ile hali ya maonevu ya shetani, ile hali ya makandamizo ya adui, ile hali ya vifungo. Wengine wameonewa, wengine hawana kibali, wengine heshima zimepotea, wengine muonekano umekuwa dhaifu kwa sababu hawajampata Yesu. Mtu mwingine, mtoto wa miaka 20 ukimchukua pamoja na mimi hapa nasogelea karibuni miaka, anakaribia miaka 40 lakini bado sijafika. Ukimweka mtoto wa miaka 15 ukimfananisha na mimi mama wa watoto 4, utasema huyu bibi wa mwaka gani? Wapendwa, tunapokuwa ndani ya Yesu tunafanywa upya siku kwa siku. Haleluya! Mungu atusaidie sana. Kuna yule mwimbaji anasema amenitengeneza huyu baba, amenifurahisha huyu Bwana. Huyo ndio Yesu. Asikudanganye mtu. Hakuna raha nje ya Yesu, hakuna amani nje ya Yesu, hakuna faraja nje ya jina la Yesu. Acha nitafuta faraja, acha basi niende bichi, labda nitafute amani. Atakwenda bichi, mwisho wa siku atatumia pesa yake, ile amani haipo. Acha nitafute si wanawake watano wanipe raha. Ataangalia wanawake watano na mwisho wa siku hakuna. Itakufaidia nini kupata ulimwengu wote na mwisho wa siku kupata hasara ya nafsi yako? Itamfaidia nini mtu kupata anasa za dunia hii, kuishi maisha anayotamani kuishi, kufurahisha mwili wake, lakini mwisho wa siku anapata hasara ya nafsi yako? Mpendwa ambaye bado hujampokea Yesu, ninakualika wakati nitakapowaita watu kwa ajili ya maombi hapa mbele, ninakualika usipoteze muda. Ni fursa ya kukimbilia, ni fursa ya kukimbilia jioni ya leo. Unapompata Yesu haupotezi kitu tena, unakuwa zaidi na ulivyokuwa mwanzo, maana unafanyika kuwa kiumbe kipya, kiumbe kipya.
Wa watakuwa wanaabudu mahali hapa, watakuwa wanaimba taratibu. Kwa kumalizia kitabu kile cha Warumi sura ile ya 10 na ule mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu amemfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu uamini atakuhesabiwa haki, kwa kinywa mtu ukiri atakupata wokovu. Ninaomba simama mahali ulipo. Hata wewe ambaye uko mahali kule, sogea mbele tuweze kuomba kwa ajili yako. Mshike jirani yako mkono, mwambie mambo mengine baadaye, saizi twende kwenye maombi. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa, uko uponyaji wa Mungu mahali hapa, uko uweza wa Mungu mahali hapa. Ninaleta habari zake, sileti habari za mwanadamu, naleta habari za Mungu kamili. Naponena habari za Yesu, nanena habari za Mungu, maana Yesu ni Mungu, na alikuwa Mungu 100% na mwanadamu 100%. Kwa hiyo hatubahatishi tunapozileta habari za Yesu. Endelea kusogea mbele. Naomba tusogee mbele kwa ajili ya maombi. Njoo mbele. Iko neema ya Bwana. Haijalishi umekuwa mgonjwa, unahitaji gani, umefungwa kwenye vifungo kwa muda mrefu, kwa dakika hizi naomba pita mbele tuweze kuomba kwa ajili yako.
Nguvu ya
Baadaye tutawapa waimbaji pia watakuwa na muda wa kuimba. Kwa hiyo usiondoke, pita mbele.
wa Yesu
Pita mbele tuweze kuomba kwa ajili yako.
kuna nguvu,
Sogea mbele tuweze kuomba. Iko neema ya Bwana. Asante Roho Mtakatifu.
nguvu ya ajabu damuni mwa Bwana Yesu kuna nguvu,
Asante.
Watu wote sogea mbele, wote mkutano wote sogea mbele, wote.
Endelea kusogea mbele. Njoo mbele mpendwa kwa ajili ya maombi. Haya maombi kwa ajili ya kila mmoja.
ya ajabu
Tunakwenda kukuombea kazi yako, biashara yako, masomo yako, mifugo yako, ndoa yako, ili Mungu aingilie kati, ili Mungu aweze kukusaidia. Iko neema ya Bwana, iko neema ya kukufungua jioni ya leo.
nguvu ya ajabu damuni mwa Bwana Yesu
Asante Roho Mtakatifu.
kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu
Asante Bwana. Endelea kusogea mbele ukiweka imani yako kwa Yesu Kristo. Yeye anaweza yote. Aliyetenda kwa yule kiwete miaka 2000 iliyopita anaweza kutenda na kwako leo. Hajawahi choka, hajawahi kumwacha mtu, hajawahi kumkatia tamaa mtu. Yesu yuko mahali hapa kukutia nguvu, yuko mahali hapa kukuponya, yuko mahali hapa kukufariji.
mwa Mwana Kondoo kuna nguvu.
Damuni, iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Wewe ambaye unahitaji, weka imani yako kwa Mungu. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana. Wewe ni Mungu, uko mahali hapa. Anza kugusa moja moja Bwana, anza kugusa watu wako mahali hapa. Yes, asante Roho Mtakatifu. Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Asante, asante kwa wale ambao umepita mbele, wewe ambaye unasema mhubiri, Nimesikia ukinena habari za huyu mwanaume Yesu. Umesema kwa habari ya uweza ulio ndani yake. Umesema kwa habari ya nguvu ya kufungua iliyo ndani ya jina la Yesu. Nami namtaka huyu Yesu, nahitaji kuokoka ili nifanyike kuwa mwana wa Mungu. Nyosha mkono wako mbele. Unahitaji kuokoka, nyosha mkono wako mbele tuweze kuomba kwa ajili yako. Baadaye tutakwenda kuombea wale wenye shida na mahitaji mbalimbali. Yesu anasema mtu akinionea aibu, nami nitamuonea aibu mkataa mbele ya Baba yangu wa mbinguni. Usimuonee aibu mtu, acha kumwogopa kila mtu yeyote. Yesu anakupenda. Yesu yuko mahali hapa. Wewe ambaye unasema mhubiri, nataka kuokoka, nyosha mkono wako niweze kuomba kwa ajili yako. Wengine wakiwa wamefunika macho yao. Wewe ambaye unahitaji kuokoka, nyosha mkono wako niweze kuomba kwa ajili yako. Asante, asante, asante. Basi naomba maiki, wengine mkiwa wamefunika macho, mchungaji aweze kuongoza sala ya toba. Unakuta kuna mtu mwingine anatamani kuokoka, kile anaona aibu mbele za watu, lakini tutakwenda kuongoza sala ya toba. Wewe tamka maneno haya, ipo nguvu ya Mungu itakwenda kuingia ndani yako. Uko uponyaji wa kimungu utakwenda kuingia ndani yako, na Yesu akiingia ndani ya moyo wako anakwenda kukubadilisha, yeye anakwenda kukuponya, yeye anakwenda kukufungua. Kiri pamoja nami maneno haya. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ambaye uko mahali hapa na umesikia neno la Mungu na ndani ya moyo wako unahitaji umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama uko mtu ambaye unahitaji kumpokea Yesu, hebu fuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako nikijua hakika mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kwa kutenda, lakini leo Yesu nimelisikia neno kutoka kwa mtumishi wako, nami nimeliamini.
Nikijua mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kwa kutenda, lakini leo Yesu nimelisikia neno kutoka kwa mtumishi, nami nimeliamini.
Hivyo ninahitaji hilo neno likaguse moyo wangu, likabadilisha maisha yangu kuanzia sasa.
Hivyo nahitaji neno likaguse moyo wangu, likabadilishe maisha yangu kuanzia sasa.
Ee Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ee Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ee Yesu, nipe uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu kuanzia sasa.
Ee Yesu, nipe uwezo wa kufanyika mtoto kuanzia sasa.
Ee Yesu, uwe pamoja nami.
Ee Yesu, uwe pamoja nami.
Ninaomba Roho wako Mtakatifu aingie ndani ya moyo wangu, awe mwalimu na kiongozi wa maisha yangu ya kiroho.
Naomba Roho Mtakatifu aingie ndani ya moyo, awe mwalimu na kiongozi wa maisha yangu ya kiroho.
Asante Bwana Yesu kwa neema ya wokovu, katika jina la Yesu, amen.
Asante Bwana Yesu kwa neema ya wokovu katika jina la Yesu.
Amina. Mungu akubariki.
Asante. Basi wewe ambaye umekuja unahitaji lolote, shika sehemu yenye shida. Pia wachungaji nitaomba, watakuwa wanawekea mikono. Mimi nitaomba kwenye maiki. Kama hata maeneo ambayo lina shida, kama ni tumbo, kama ni kichwa, au kama ni sehemu yoyote, basi utanyosha mikono yako juu. Iko nguvu ya Mungu inakwenda kuachiliwa. Uko uponyaji unakwenda kuachiliwa. Kama hata eneo ambalo lina shida, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama watu wako wamepita mbele zako Bwana, wakitambua ukuu ulioko ndani yako, wakitambua uweza ulioko ndani yako. Nami ninasimama kinyume na kila magonjwa, na kila vifungo, na kila balaa, na kila mikosi kwa jina la Yesu Kristo. Ewe pepo, enyi mateso, enyi vifungo, kwa jina la Yesu Kristo ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto kwa jina la Yesu. Achia, achia kwa jina la Yesu. Ninaalika damu ya uzima, naalika damu ya Yesu, naalika damu ya ukombozi na kuweka huru kwa jina la Yesu.
Kila mamlaka kila roho iliyokutekeleza
Ukafunguliwe kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
kafungue kila vifungo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa
Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo sisi tumepona. Kwa Kwa damu ya Yesu Kristo, damu inaachiliwa, damu inapenya kwanza kwenye utosi, damu inapenya, damu inaachilia uzima, damu inanena mema kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
La Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Asante Bwana kwa kuweka huru watu wako. Asante Bwana kwa kufungua watu wako. Asante Bwana kwa kuponya watu wako. Asante Bwana kwa kuwaweka huru watu wako. Ninakuinua, ninakutukuza, maana uponyaji umeachiliwa katika viwanja hivi, maana uponyaji umeshuka kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Takatifu. Damu ya Yesu ikaponye katika jina la Yesu Kristo.
Asante Roho Mtakatifu, asante kwa uponyaji, asante kwa uzima, asante kwa neema ambayo Bwana umeiachilia kwa watu wako.
Asante Yesu kwa uponyaji. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa uzima.
Asante kwa kuwatoa kwenye vifungo katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante kwa roho ya uponyaji. Asante kwa nguvu zako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Asante kwa kuwaweka huru, asante kwa kuwaponya, asante kwa kuwaweka huru.
Asante Mfalme.
Asante Yesu.
Asante Adonai.
Pokea sifa, pokea heshima kwa matendo yako makuu, kwa uponyaji mkuu ambao umeutenda katika viwanja hivi, kwa kuwahurumia watu wako, kwa kuwaponya watu wako katika jina la Yesu Kristo.
Pokea sifa e Bwana. Pokea heshima Mfalme. Pokea sifa na utukufu. Asante e Bwana kwa uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kufungua kila vifungo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila vifungo vimeachia, kila mateso yameachia, kila magonjwa yameachia kwa jina la Yesu Kristo.
Kila vifungo vimeachia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Mfalme.
Asante, nimkaribishe Uzi.
Sema mimi ni mwana wa Mungu, hakuna laana itakayofanyika juu yangu itakayofanikiwa.
Mimi ni mwana wa Mungu, hakuna laana itakayofanyika juu,
Hakuna silaha itakayoinuka juu yangu itakayofanikiwa.
hakuna inuka
Mishale yote ya moto ya yule adui itawarudia wenyewe.
kisha moto yule tawarudia wenyewe kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, jioni ya leo na wakati huu, ile mishale ya adui shetani, ile mishale ya moto ya wale wachawi, nairudisha kwa hao walioituma kwangu.
Jioni ya leo, wakati huu, ile mishale shetani, ile mishale ya wale kwa hao tuma kwa yale ya magonjwa, ya umaskini, umaskini wa kipepo,
Mishale ya magonjwa, mishale ya umasikini, umasikini wa kipepo, ufukara wa kipepo, ile mishale ya maumivu kwenye maisha haya iliyoletwa na adui, iniachie, ing'oke, iwarudie wenyewe.
ile mishale ya maumivu kwenye maisha letwa na adui, chie
Hao wachawi, hao waganga, ungua, ungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
wenyewe ya waganga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nisikilize, hauko hapa kwa bahati mbaya.
Jesus,
Hii ndio kitu nakuhakikishia. Huu mkutano umeombewa, wewe uliyekuja hapa ndiye ambaye ulikusudiwa.
Jesus,
Maana yake ni kwamba huwezi kurudi nyumbani ukiwa bure.
amen,
Lazima yatimie yote yaliyokusudiwa. Imeandikwa, wale wote wanaoshindana na Bwana watapondwa kabisa. Ikiwa mashetani yalikuvamia wewe, maana yake hayo mashetani yanashindana na Bwana, maana wewe ni wa Bwana. Nasema kwa neno la Bwana jioni ya leo, kila uchawi ulioinuka juu yako, kila uganga ulioinuka juu yako, kila majini yaliyoinuka juu yako, yapigwe, yapigwe kwa moto wa Yesu.
amen. Jina, kwa jina, jina la kwa moto,
Sema moto, moto, moto wa Yesu uwe juu yao, hao mizimu, hao uchawi, uchawi wa banana, uchawi wa bwawani, uchawi wa Mkundi, uchawi wa Morogoro, uchawi wa Tanzania ulioinuka kushindana na kanisa, kushindana na Yesu, huo uchawi moto uwe juu yao, uteketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
moto, moto, wachawi, chawi wa banana, chawi wa bwawani, chawi wa Mkundi, chawi wa Morogoro, chawi wa Tanzania, inuka sana na kanisa, sana na chawi juu yao teketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uchawi wa Sumbawanga, uchawi wa Bagamoyo, uchawi wa Tabora, uchawi wa Lindi, uchawi wa Mtwara, uchawi wa Korero, uchawi wa Uluguru, moto, moto uwe juu yao, uwe juu
Chawi wa Sumbawanga, chawi wa Bagamoyo, chawi wa Tabora, chawi wa Lindi, chawi wa Mtwara, chawi wa Korogwe, Uluguru, jina moto,
Wa Mungu. Ni rahisi sana kubeza nguvu ya Mungu, lakini ni rahisi sana pia kuamini nguvu ya shetani.
Jesus. Jesus.
Wewe ni mwana wa Mungu, jifunze kuamini katika mambo ya Mungu.
Amen.
Mungu sio mwenda wazimu aseme kila uchawi hautakuwepo katika Israeli. Maana yake anamaanisha uchawi upo.
Amen.
Kuna ukakasi ndani ya nyumba ya Bwana.
Amen.
Hawaelewi, wana ukakasi juu ya habari ya kukemea wachawi. Wanasema kila siku wanakemea wachawi. Nisikilize, ni kwa sababu hujui. Idara pekee iliyo kubwa ambayo Lucifer anaitumia kuitesa kanisa, kuwatesa watu wa Mungu, ni idara inayoitwa wachawi.
Yes.
Kwenye ibada za walokole, kama hamna kipengele cha kukemea uchawi, ujue kanisa linapigwa. Huu ndio ukweli halisi.
Linapigwa. Yes.
Sema kwa moto wa Yesu Kristo, uchawi wa Tanzania uliotumwa kushindana na kanisa, kushindana na maisha yangu, kushindana na ndoa yangu, kushindana na watoto wangu, kushindana na huduma yangu, kushindana na hatima yangu, huo uchawi kule baharini, kule mtoni, milimani, njia panda, milimani, kwenye misitu, moto wa Yesu ninautuma uende uchome, uteketeze leo uchawi wao, uchawi wao, ungua moto kwa jina la Yesu.
Kwa moto wa Yesu. Chawi wa Tanzania. Shindana na kanisa. Shindana na maisha yangu. Shindana na ndoa yangu. Shindana na watoto wangu. Shindana na huduma yangu. Shindana na huo uchawi. Bahari, mtoni, imani, hapana, imani, misitu, moto, tuma, ndege, chome, eze, awa, uchawi wako, moto, kwa jina la Yesu.
Sema, natuma malaika wa moto, natuma malaika wa moto, malaika wa moto, nenda kwenye ile madhabahu ya wale wachawi wa ukoo baba yangu, wa ukoo mama yangu.
Natuma malaika wa moto, natuma malaika, malaika wa moto, nenda kwa baba yangu, kwa mama, malaika wa nenda kwa yule Freemason, Illuminati, nenda puliza moto, puliza moto madhabahu yao, teketeza silaha zao, kung'uta mishale yao, madhabahu yao, Mungu yao yao,
Ewe malaika wa moto, nenda kwa ile kambi ya Freemason, ya Illuminati, nenda puliza moto, puliza moto kwenye madhabahu yao, teketeza silaha zao, tunguli zao, mishale yao, madhabahu yao, falme yao, iungue, iungue, ibomoke kwa jina la Yesu.
kwa jina hiyo madhabahu ya mizimu ya kwamba iliyo nipatie leo hii, hapana kapanda tumboni mwangu, kapanda mwili, jioni ya leo
Ile madhabahu ya mizimu ya ukoo baba yangu, ya ukoo mama yangu, iliyonitesa, iliyonifuatilia, leo hii ikapanda mabaya, ikapanda maradhi tumboni mwangu, ikapanda magonjwa mwilini mwangu. Jioni ya leo navua, navua vazi la magonjwa, navua vazi la magonjwa, navua nguvu ya magonjwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
vua navua zila navua zila kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, fanya upya
Nafanywa upya, natakasika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Sikia nayo hii. Bwana anasema katika Isaya sura ya 41, anasema ataifanya hekima ya wenye hekima kuwa si kitu na kuwatia waganga wazimu.
Jesus,
Yule mganga uliyewahi kumwendea na yule aliyeendewa na wale wanaokutafuta wewe kwa uchawi wao. Jioni ya leo nataka tuunganishe imani, wachanganyikiwe wao.
kwa jina la Yesu, kwa jina
Nasema watiwe wazimu wao, nasema watiwe wazimu wao.
la Yesu,
Nasema inawezekana ukiamini watachanganyikiwa jioni ya leo.
Jesus, kwa jina la Yesu.
Sema kila mganga kwa uchawi wake, kwa majini yake, kwa mapepo yake, watiwe wazimu leo.
Kila mganga na uchawi wake na majini na pepo yake na mizimu yake, kila mganga, kila ushiriki aliyonifuatilia kwa uchawi wake, changanyikiwe, weze mwelekeo, changanyikiwe mwenyewe kwa jina la Yesu, changanyikiwe, changanyikiwe.
Kila mganga, kila mshirikina aliyenifuatilia kwa uchawi wake achanganyikiwe, apotee mwelekeo, achanganyikiwe yeye kwa jina la Yesu, achanganyikiwe, achanganyikiwe. Sema, ewe Lusifa, imeandikwa wale wote wanaoinuka kwa uganga wao, kwa ushirikina wao, kinyume changu mimi, watachanganyikiwa, watatiwa wazimu.
Ewe Lusifa, imeandikwa wale wote wanaoinuka kwa uganga wao, ushirikina wao, kinyume changu tachanganyikiwa, watavikwa wazimu.
Natangaza leo kwenye ulimwengu wa roho na katika mwili, kila mganga, kila uchawi, kila ushirikina na yeye anayeutumikia kinyume changu,
Tangaza leo kwa roho na katika kila mganga, kila uchawi, kila ushirikina anayotumikia kinyume changu
Na wavunja miguu yao ya kiroho kwa jina la Yesu, kwa moto.
Jina la Yesu. Kuta ya kiroho to Samara
Ewe malaika, malaika ushikiliaye upanga mkononi, wafuatie hao, wapigwe, wakatwe katwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
shikilia panga mkono patie wapigwe katwe jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila kambi ya wachawi, mimi sio mwenzenu.
Kila kambi ya wachawi, mimi sio mwenzenu.
Aliye yangu, aliye ndani yangu ni mkuu sana kuliko Mungu wenu ambaye ni Shetani.
Aliye ndani yangu ni mkuu sana kuliko Mungu wenu ambaye ni Shetani.
Yesu Kristo na Roho Mtakatifu aliye ndani yangu ni mkuu sana.
Yesu Kristo na Roho Mtakatifu aliye ndani yangu mkuu sana.
Jioni ya leo ninaamuru enyi wafalme, wafalme za kichawi, enyi wakuu, wakuu wa kichawi, enyi majeshi, majeshi ya wachawi, enyi wenye mamlaka wa mamlaka za kichawi, ninawaamuru pigeni goti leo, pigeni goti leo, popote mlipo, salimu amri, jisalimishe, natuma moto na radi na tetemeko na taharuki kwenye kambi yenu, na wale watu wangu, wale ndugu zangu, wale rafiki zangu mnaowashikilia jioni ya leo, kwa neno la Bwana na wafungua kutoka magerezani mwenu, kutoka mashimoni mwenu, wafunguliwe.
Jioni ya leo naamuru enyi wafalme, falme za kichawi, enyi wakuu, wakuu wa kichawi, enyi majeshi, majeshi ya wachawi, enyi wenye mamlaka, mamlaka za kichawi, ninawaamuru goti leo, goti leo, pote mlipo, muamri mishe tuma moto na radi, tetemeko, taharuki kwenye kambi na wale watu, wale ndugu, wale rafiki zangu, washike ya leo neno la Bwana wafungua toka magerezani, toka mashimoni, funguliwe, mulule, wachiliwe, achiliwe, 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 achiliwe kwa jina la Yesu.
Ninaamuru leo, waachiliwe, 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 waachiliwe kwa jina la Yesu. Kama uko hapa una mkeo ameshikiliwa na kambi ya adui zako.
Jesus.
Adui shetani anaweza kumshikilia mkeo kupitia malaya wa kiume. Adui shetani anaweza kumshikilia mumeo kupitia kahaba. Hizo zote ni nguvu za giza.
Jesus.
Sema, ewe adui wa kuzimu, unayeshikilia ndoa yangu, unayeshikilia nyumba yangu, unayeshikilia mume, unayeshikilia mke, unayeshikilia familia kinyume cha amani yangu, saa hii kwenye uchumi wangu, Lusifa, ondoa mkono wako kwa moto na radi iwapige kwenye falme yako. Tapika leo mali zangu, tapika sasa uchumi wangu, tapika leo biashara yangu, maendeleo yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninakomboa biashara yangu, ninakomboa uchumi wangu kwa damu ya Yesu. Tangu ulimwengu wa roho na katika mwili hakuna zuiaye, kwa jina la Yesu aliye hai. Usifikiri watu wote wanaoendesha magari huku wanaendesha magari kwa sababu wamepata tu bahati ya holela. Kuna gharama wamelipa kwenye ulimwengu wa roho. Ikiwa ni mwana wa shetani amelipa gharama kwa Mungu wake shetani. Ikiwa ni mwana wa Mungu amelipa gharama kwa Mungu wake Yesu Kristo. Wewe ni mwana wa Yesu Kristo, kubali kulipa gharama. Na hiki unachokifanya hapa ni moja ya gharama unazolipa. Ni moja ya gharama unazolipa. Lakini nawaambia wana wa Mungu, umasikini wa fedha hautoki kwa kuomba peke yake. Umasikini wa kifedha na mali unaondoka kwa roho ya utoaji pia. Jifundisheni kumtolea Mungu kwenye maeneo yenu mnayopaswa kutoa. Kila anayetoa ndiye ambaye anapokea. Mungu anazo njia za kukufanya wewe upokee. Kanisa la Mungu, turejee kwenye msingi wa neno. Tuamke sasa, tukubali matengenezo. Kanisa Mungu anataka kulitajirisha. Shida iliyopo ni uchoyo, ni hali ya kutokutoa. Ni saa ya kanisa heshima yake ya utajiri kurejea.
Imeandikwa utukufu wa mwisho wa nyumba hii, yani Israeli. Na kama ni Waisraeli basi na sisi pia. Anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Oh my God, my Lord, napokea utukufu mkubwa wa mwisho. Kama na wewe unapokea, sema kwa jina la Yesu napokea. Sema kwa jina la Yesu napokea. Sema napokea neno la unabii huu. Sema napokea neno la unabii huu. Kubali kutoa, badilisha hali yako, kuwa mtoaji kwa viwango vyako. Una uwezo wa 1000, toa 1000. Una uwezo wa laki, toa 100,000. Una uwezo wa milioni, toa milioni. Hakuna njia ya kujikomboa kutoka kwenye umasikini isipokuwa ni kuwa ndani ya Yesu na kuomba pamoja na kutoa. Sema amina. Sema amina. Sema ewe Lucifer, ngome izuiayo leo imeanguka. Ngome iharibuyo leo imeharibiwa. Ngome ya mauti leo imekufa, imebomoka, imeharibiwa, imesagwa, imesagwa kwa jina la Yesu. Kemea, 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 kemea maeneo yote ambayo mimi sijagusa. Kemea, kemea mwenyewe, kemea mwenyewe, kemea mwenyewe, kemea mwenyewe, kemea mwenyewe, kemea mwenyewe. Bomoa hiyo ngome, bomoa hiyo ngome. Hilo tatizo lililodumu kwa muda mrefu, hiyo ni ngome. Bomoa, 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 bomoa. Mungu anapokuja kujibu, usishangae. Hata kama adui itawagharimu mauti, wewe usijali. Huo nao ni mpango wa Mungu, hiyo nayo ni sababu ya Mungu kuja kwetu. Bomoa, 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 haribu kabisa, ondoa kabisa hiyo ngome, haribu, haribu, haribu. Wewe ni mtu mwingine kwa sababu Roho wa Bwana yuko juu yako. Imeandikwa, naye Roho wa Bwana atakujilia juu yako, nawe utatabiri, utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kubali kuwa mtu mwingine kwa maneno ya kinywa chako. Kataa, kataa, kataa kuonewa, kataa kuharibiwa na shetani, kataa kuonewa, kataa mabaya kwenye maisha yako, kataa, kataa. Safisha, safisha, safisha ulimwengu wako wa roho, safisha anga lako, safisha anga lako unaloishi, safisha ulimwengu wako wa roho. Na kuambia, naona upenyo mkubwa kwenye ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu ananishuhudia, wako watu wanapokea upenyo hapa, wako watu wanaachiliwa hapa. Nafsi yako ilishikiliwa, nafsi yako ilishikiliwa, lakini leo naachiliwa, leo naachiliwa, leo naachiliwa. Mume wako anaachiliwa, mkeo anaachiliwa, watoto wako wanaachiliwa, wanaachiliwa, tumbo lako linaachiliwa, kifua chako kinaachiliwa, unaachiliwa, afya yako inaachiliwa, unaachiliwa, mapafu yanaachiliwa, tumbo la uzazi linaachiliwa, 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 unaachiliwa. Hautakuwa mateka tena, hautakuwa mateka tena. Kandaraba rakasaka roko sakaraba ingandarabo roko sika roko sakaraba indaraboka roko sika jandaraba baba. Moto wa Bwana uko hapa. Chochea, chochea, chochea. Moto wa Yesu uko hapa, unachoma hata yale usiyoyajua, hata yale ambayo ulikuwa hujui kama yamo kwenye maisha yako, leo yanaungua, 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 yanaungua. Naona hapa kuna vitu vinaungua kwenye miili ya watu, kwenye nyumba za watu, kwenye ndoa za watu, vinaungua, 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 vinaungua. Kandaraboka rakasaka jandaraboka rakasaka jandarabasaka rikasaka rokoribo rangangaria. Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana tembea, tembelea nyumbani, tembelea majumbani, tembelea kwenye biashara, tembelea kwenye ndoa, tembelea kwa watoto wetu, tembelea kwenye masomo, tengeneza palipoharibiwa, rejeza Bwana yaliyopotea, yaliyoibiwa. Baba rejeza, umemwaga damu, damu ya thamani, itengeneze leo, irejeze leo maisha ya watu waliokuwa wamerudi nyuma. Baba rejeza, Baba rejeza imani, imani za watu, rejeza upendo, upendo wa ndoa, rejeza umoja, umoja wa familia. Yesu, na kuomba na kuita, onekana. Ni majira ambayo tunakuhitaji, tunakutaka sana kuliko jana na juzi. Kandaraboka rabababa rikasaka rangandaraba. Mwambie Yesu nakuhitaji sana, mwambie Yesu nakuhitaji sana kuliko jana na juzi, kuliko mwaka jana, kuliko mwaka juzi. Mwaka huu ni wangu, mwaka huu ni wangu, mwaka huu ni wangu. Nataka mabadiliko, nataka mabadiliko, nataka mabadiliko. Nimekataa, nakataa kuwa wa chini.
Nakataa kuwa mnyonge, nakataa kuwa katika ubaya. Kataa nguvu ya dhambi ndani yako, kataa nguvu ya dhambi ndani yako. Wewe ni mwana wa Mungu, nakuambia kataa. Iko nguvu ya dhambi inatenda kazi kwenye viungo vyako, ikatae jioni leo. Iko neema na nguvu maalumu ya badiliko, nguvu maalumu itengenezayo. Ikatae nguvu ya dhambi, dhambi ya uzinzi, dhambi ya utapeli, dhambi ya wizi, dhambi ya uongo, dhambi ya kila aina. Kataa hiyo nguvu ya dhambi iko ndani ya viungo vyako. Yesu yuko tayari akukomboe. Yesu yuko tayari akusaidie. Hautaweza kwa nguvu zako mwenyewe. Imeandikwa kuwahubiria masikini habari njema. Mwombe Bwana usipoweza. Karabo sabababa rangandaribo rokusakaraba jamandaria rangondaraba rongondoribo rangondaraba jabababa rokorobo rakonto jandara rakonta jabababa jenderebo rokosi rangondaria rababababa. Sema kwa damu ya Yesu, kutoka moyoni, sema kwa damu ya Yesu. Naifunika roho yangu, naifunika nafsi yangu, naifunika mwili wangu, nafunika nyumba yangu, familia yangu, biashara yangu, kazi yangu, cheo changu, kipato changu, watoto wangu, kila eneo la maisha yangu nafunika kwa damu Yesu. Nalizingira sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana Yesu, onekana juu yangu, unishuhudie mema, unishuhudie mema, nikutukuze wewe, nilisifu jina lako na kushukuru Mfalme, kwa sababu wewe ndiwe chanzo cha mema yote. Kupitia msalaba wako umenitendea mema. Kwa jina la Yesu, omba maombi ya shukurani kwa kinywa chako sai. Mwambie Bwana asante. Usinyamaze kimya, mwambie Bwana asante. Imeandikwa, msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Hitimisha kwa shukurani, hitimisha kwa shukurani ya maneno ya kinywa chako. Peleka maombi ya shukurani kwa Bwana. Baba, ninakushukuru, nakushukuru, nakushukuru sana, maana umetenda tena, umetenda tena, umetenda tena, umetenda tena jioni leo, umetenda tena jioni leo, umetenda tena jioni leo. Asante kwa damu yako, asante kwa jina lako hili, jina lenye nguvu lipitalo majina yote. Baba, asante kwa zawadi, zawadi nzuri ya jina lako hili, ya jina lako hili lenye kutisha na kuogofya. Baba, asante kwa zawadi njema ya neema yako ituwezeshayo, neema yako itufundishayo. Kandarabasakarabakurimo rokonturubusakaraba rindarabasakarabakurimo jandarabasabababa.
Promover TV, a home of testimonies.
Kwa hiyo wewe ambaye unatufuatilia kupitia Promover TV online, mahali popote ulipo katika nchi ya dunia hii, taifa lolote, unaweza kuanza na alama ya kujumlisha, alafu unaandika 255 0, sorry, anza tena kujumlisha 255 765 95 57 52. Ninarudia tena nambari hiyo, plus 255 765 95 57 52. Hiyo ndio namba ambayo unaweza kuitumia, lakini pia hiyo namba ya simu unaweza kuitumia kutupigia. Unaweza kupiga kwa njia ya kawaida, lakini pia unaweza kupiga kwa njia ya WhatsApp. Muda wowote utatupata, ili kwamba kama kuna jambo la maswali unahitaji kujua zaidi, tunaweza kuelekeza. Na tafurahi kutuombea pia, kutoa ushauri na maoni yako, ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele zaidi. Mungu awabariki, jina la Bwana libarikiwe. Shalom, shalom.
Promover TV, a home of testimonies.